Nguvu ipatikanayo kwa njia ya nini? Ya maombi. Watu wa Mungu, maombi yana level mbalimbali. Maombi yana levels. Kama ambavyo mtu anasoma darasa la kwanza, anatoka darasa la kwanza anahitimu, anaenda darasa la pili, anatoka darasa la pili anahitimu, anaenda mpaka la saba, anamaliza level inaitwa primary, anaenda level inaitwa secondary. Akitoka secondary anaenda either college au universities. Hizi zote ni levels, na kila level ina matokeo yake. Amen. Kila level ina matokeo yake. Mtu ambaye ameanza kuokoka leo hawezi kuomba viwango fulani. Ataishia kuomba tu kawaida kawaida, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako. Hiyo ni maombi rahisi rahisi, hayajawahi kutokea. Na bahati mbaya hayo maombi sio maombi yako wewe. Kwa hiyo wewe unayeomba hayo maombi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ni maombi ambayo wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu awafundishe. Yesu hakuwa na mpango hata wa kuwafundisha hayo maombi, ila wao walimwendea Yesu kumwambia Yesu, tumemuona Yohana anawafundisha wanafunzi wake kuomba, na sisi tunaomba tufundishe kuomba. Utakubaliana pamoja na mimi kwamba Yesu ni Mungu kabisa, si ndio? Akiwa duniani anakuwaje? Mungu pamoja nasi. Akiwa mbinguni ni nani? Ni Mungu Baba, si ndio? Sasa kusingekuwa na uwezekano wowote wanafunzi wa Yesu kuomba wakati wako na nani? Na Mungu. Imagine uko na Mungu alafu unaenda kumuomba mahali. Si uko naye hapo, si muombe hapo hapo. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, Yesu hakuwahi kuwafundisha kwa habari tukaombe au ombeni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko nao. Kwa hiyo angekuwa na uwezo wa kuhitaji chochote pale pale angemwambia Yesu, tunahitaji kula. Yesu, tunahitaji utuponye. Yesu, tunahitaji hiki na kile. Yesu angewatendea pale pale. Wasingehitaji kumwacha Yesu sehemu kama hapa, alafu waende sehemu yetu waombe wakati wako naye pale. Si ndio? Lakini wanafunzi hawa walimsikia Yohana akiwafundisha, walisikia wanafunzi wa Yohana wakiwa wanaomba. Kwa hiyo wanafunzi wakamwendea Yesu, Baba, tumesikia Yohana. Unajua mambo ya wivu haya yalianza muda mrefu, mambo ya kutamani tamani yalianza muda mrefu. Wanafunzi walisikia tu Yohana akifundisha wanafunzi wake kuomba. Waliposikia wakatamani, wakasema na sisi basi kuna kitu watu wanatuzidi. Hebu na sisi tumwambie Master tufundishe kuomba. Kwa hiyo akaenda wakamwambia Bwana Yesu, tunaomba tufundishe kuomba. Yesu akashangaa, ha, niwafundishe kuomba, nawafundishe kuomba. Mbona niko na ninyi hapa na mkiomba yote nawatendea hapa, si ndio? Kwa nini nianze kutumia nguvu nyingi kuwafundisha kuomba? Waliposema tumesikia Yohana akiwafundisha wanafunzi wake kuomba, nasi tukatamani kufundishwa kuomba. Ndipo Yesu akamwambia, basi mkiomba ombeni hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe duniani
Ehe. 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 Ehe.
Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Luka 11 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, sema akiomba. Kwa hiyo Yesu aliwacha wanafunzi wake akaenda mwenyewe kuomba. Imagine Yesu kuna wanafunzi wake na anajua hao washikaji wanatakiwa wajue kuomba, kwa sababu nitaondoka, nikiondoka lazima waombe. Lakini haendi nao, anawaacha mahali wakiendelea kula bata. Yesu anaenda sehemu anaomba peke yake. Alipokuwa akiomba, mmoja wa wanafunzi wake ambaye aliwahi kuwasikia wanafunzi wa Yohana wakiomba, au aliwahi kuona Yohana akiwafundisha wanafunzi wake kuomba, akamwendea. Haikuwa serious hivyo, yani haikuwa ajenda zito. Jamaa alikaa tu akajiongeza tu kwamba tumebaki hapa, Yesu anaenda kuomba. Tunatamani na sisi tungekuwa tunaomba kama anavyoomba. Lakini sasa anyway, tumemsikia Yohana akifundisha wanafunzi wake kuomba, basi na sisi tufundishwe namna ya kuomba. Sasa Biblia inasema hivi, alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, maana yake alipomaliza, mmoja katika wanafunzi wake akamwendea mmoja, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana anavyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni. Msalipo semeni. Sasa hii sio ya kwako. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe si mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwanafunzi wangu mimi, ambaye Yesu anataka mimi nikufundishe jinsi anavyotaka yeye, si ndio? Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wangu kwanza, lakini baadaye ukishakomaa unakuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kumwendea mwenyewe. Ila kwa sasa inabidi ukae chini ya mimi mwanafunzi wa Yesu nikufundishe ya kupasa kufanya. Ukishaelewa na wewe unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Mwanafunzi akiwa kwa mwalimu ni mwanafunzi. Akihitimu akiwa mwalimu, haitwi mwanafunzi tena. Anaitwa nani? Mwalimu, si ndio? Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe sio mwanafunzi wa Yesu na mimi sio mwanafunzi wa Yesu, ila tumefanywa wanafunzi Na waliotangulia waliokuwa wanafunzi wa Yesu, kina Petro na wengine. Basi unisikilize vizuri. Akasema hivi, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiaye, maana tunayemdai au aliyetukosea. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Wanafunzi wakafurahi, wakaona wamepata bahati kubwa ya kufundishwa kuomba na nani? Na Yesu. Nikuulize swali, Yesu alipokuwa akiomba alikuwa anaomba maombi? Unadhani Yesu alipokuwa kwenye maombi yake naye alikuwa anaomba Baba yetu aliye mbinguni? Hapana. Kwa Yesu alikuwa na maombi yake mengine. Hayo maombi yake mengine ndio ambayo nataka nikwambie nguvu iliyopatikana katika hayo maombi. Sasa haya maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake yalikuwa ni maombi ya kuwafanya wanafunzi wake wafahamu kwamba bado hawawezi kujitosheleza, wanahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana maombi yote uliyoona hapo yanamzungumzia Mungu, utusamehe makosa yetu, si ndio? Si ndio? Alafu tena akasemaje? Utupe kila siku kwa siku nini? Riziki zetu. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha wanafunzi kwamba mtanitegemea mimi kwa kiwango chote mnapokuwa hapa duniani. Lakini haya maombi hayatoshi kumponya mgonjwa. Haya maombi hayatoshi kuinua kilema. Haya maombi hayatoshi kufanya miujiza. Haya maombi hayatoshi kufanyia jambo kubwa. Haya ni maombi ya faraja fulani. Lakini kuna maombi ambayo haya yana namna yake yanaweza kufanya.
Oh yeah.
Na hiyo namna yake sasa ndio ambayo nataka uifahamu leo.
Yes.
Tunaanzia sehemu moja. Kwa wanafunzi hawa walipopekewa mgonjwa, wakapiga Baba yetu aliye mbinguni ikashindikana. Yesu akatindua ile kazi. Baadaye wakamfuata kwa siri, mzee, ulitudanganya, ulitupiga kitu kizito. Ulitupiga haya maombi na tumeyaomba na bado mtu hajapona. Shida ni nini? Mathayo 17:14. Wanafunzi wamefundishwa Baba yetu aliye mbinguni, wameikariri. Lakini katika kukariri kwao walikuwa wakitembea na Yesu maeneo mbalimbali na Yesu anafanya miujiza. Wanamuona Yesu anatamka matamko, wagonjwa wanapona, wanaona kwa macho yao. Yesu alitegemea wale wanafunzi wake wajifunze kwa kuona. Kama Yesu ametamka neno, lile neno likie kwenye fahamu wao, ili na wao wakiletewa hali kama ile ile wasitumie Baba yetu aliye mbinguni, bali watumie kile walichokisikia wakati Yesu anafanya shughuli kama ile ile. Kwa hiyo kama walikuwa wanaombea mtu mgonjwa na amelala hawezi, alafu Yesu akamuombea yule mgonjwa akapona. Manake kwa sababu wanafunzi walikuwepo hapo, Yesu alitegemea wanafunzi wale wawe na uwezo wa kutamka maneno yale yale ambayo Yesu aliyatamka wakati anaombea mgonjwa na mgonjwa akapona. Badala yake walipoletewa mgonjwa wakapiga Baba yetu aliye mbinguni, ikashindikana. Si ndio? Yesu anakuja na wakasirikia. Hii kauli ambayo Yesu anasema enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Neno nitakaa pamoja nanyi linaonyesha kwamba nilitegemea kwa kiwango ambacho nimekaa pamoja na ninyi. Mmeshaona mengi ambayo nimeyafanya. Mmeona vile ambavyo nimeponya wagonjwa. Mlikuwa na uwezo na ninyi kufanya vile vile ambavyo mimi nimekuwa nikifanya na matokeo yakatokea. Mbona tumekaa pamoja muda mrefu? Nimefanya shughuli kama hizi hizi, lakini mbona hamjawa na uwezo hata wa kuamini tu, hata wa kurithi tu kile kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwenu? Kwa hiyo hizi kauli sio kauli nyepesi kwamba itakuja tasema, yani jamani, nimekaa yani hele, nimekaa na nyinyi mpaka yani hata kichwa tu kinakushinda kuponya. No, Yesu alimind, alikasirika hapa, alipaniki hapa. Akasemaje? Akasema Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka. Kwa nini anasema kilichopotoka? Wanafunzi wake anawahitaji wamepotoka. Kupotoka na kuzungumzia ni kutoka nje ya mstari, nje ya mark, nje ya line. Yesu alishaweka line kwamba tutatembea pamoja, nilivyo mimi ndivyo mlivyo, niyafanyavyo ndivyo na nyinyi mtakavyofanya. Taajabu ni kwamba mimi nimekuwa zaidi yenu na ninyi hamjarithi jambo lolote kutoka kwangu. Enyi kizazi kisichoamini, mbona ana kilichopotoka, kimepotoka, kimetoka kwenye mstari ambao nataka mkae. Nitakaa pamoja nanyi hata lini? Manake huu muda ambao nimekaa na ninyi hautoshi tu kufanya haya ambayo mimi nimekuwa nikiyafanya. Kwa hiyo kumbe muda wote unaokaa na Yesu kwenye wokovu, kuna vitu usipofanya, Yesu anasemaje? Ewe mtu Uliyepotoka, ewe mtu usiamini, una wokovu wa miaka 5, una wokovu wa miaka 6, maumivu ya tumbo yanakunyima raha. Yesu anakushangaa. Trust me, Yesu anakushangaa. Wewe tangu umeokoka mpaka leo una miaka 4 kwenye wokovu, una miaka 5 kwenye wokovu, una miaka 3 kwenye wokovu, lakini kuna mambo huwezi kufanya pamoja na wokovu wa miaka 3 na miaka 4. Yesu anakushangaa kama ambavyo anawashangaa nani? Wanafunzi wake. Kwa hiyo kumbe kiwango cha kukaa na Yesu kwenye wokovu kinaashiria aina ya madude utakuwa unayapambana nayo na unayashinda kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa miaka yako ya wokovu inatakiwa iongezeke na matukio yanaongezeka. Sio una miaka 20 kwenye wokovu, lakini tukikuuliza muujiza wako mkubwa kufanya ni upi? Niliona siafu ndani nikajua wametumwa na wachawi nikakemea wakaondoka. Yesu anakushangaa. Miaka 3 unakemea siafu. Tulitegemea miaka 3 tueleze kwamba niliwahi kukutana na kilema sehemu, niliwahi kukutana na kipofu mahali, niliwahi kukutana na mtu ambaye tumbo lake limefungwa hazai, nikaachilia upako, mambo yakatokea. Unatuambia eti miaka yako 3 kwenye wokovu, boyfriend wako alikuacha ukamwombea apate na mabaya, biashara yake ikafa, ndio unashangilia kwamba Bwana ulinijibu maombi yangu siku ya taabu. Yule kijana aliyeniacha nilimwombea biashara yake ikafa. Ndio furaha yako? Ndio upako wako umeishia hapo? Mtu wa Mungu, miaka yako katika wokovu inaashiria au inatakiwa iendane na matukio yako katika maisha ya kawaida. Kwa lazima ujiulize, una muda gani kwenye wokovu? Pima na matukio unayokutana nayo kwenye maisha yako, kwa sababu miaka ya kwenye wokovu ituambie, itambulishwe na madude. Nikisema madude unaelewa mtu wa Mungu, matukio unayokutana nayo kwenye maisha na unayoshindana nayo na unashinda. Kwa hiyo Yesu anasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Sikiliza. Kesi inakuja kwa Yesu. Yesu, nina mwanangu ambaye mara huanguka majini, mara huanguka motoni. Kwa mimi ninavyojua, huyu ni mataifa hajaokoka. Kwa mimi ninavyojua, mtu yoyote ambaye amekaa na wewe, ameona ufanyaji kazi wako, ameona vile unafanya kazi, nikaamini moyoni mwangu kwamba walivyo wanafunzi wako ndivyo na wewe ulivyo. Nikaona sina sababu ya kusumbua wewe master, nikaona niwaendee vijana wako. Amen. Na nimewaendea vijana wako nikiwa na matumaini makubwa moyoni kwamba wana uwezo wa kuitatua hii issue, wana uwezo wa kuliondosha hili janga, lakini cha ajabu hawajaweza kufanya. Maana mataifa amewachongea watoto wa Yesu kwa Yesu. Yesu anasema, enyi kizazi kisicho amini. Kwa swala la kwanza, shida ya kwanza, nguvu ipatikanayo kwa njia ya maombi, lazima kwanza kuwepo na kitu kinachoitwa imani. Nguvu ipatikanayo kwenye maombi haiwezi kuja kama hakuna kitu kiitwacho imani. Imani inakuwepo hata kabla ya kwenda kuomba. Imani unakuwa nayo hata kabla hujaanza kuomba. Kinachokusukuma ukaombe ni kwa sababu umeshaamini tayari kwamba hii ndiyo njia sahihi ya kupokea kitu ambacho napaswa kupokea. Kwa hiyo ili hii nguvu ya maombi ambayo nitakueleza leo ujue kwa nini unakwama, na kuna watu ambao wameombea wagonjwa, baada ya kumaliza kuombea wagonjwa shida ikarudi kwao. Kwa hiyo unajiuliza, nimeenda kumwombea mtu alikuwa na shida fulani, nimemwombea yule mtu amepona, lakini nimerudi nyumbani ile hali nayo mimi, what a problem? Shida ni nini hasa? Tatizo ni nini hasa? Nakwambia mataifa anawachongea wanafunzi wa Yesu kwa Yesu. Kwa hiyo mataifa alitegemea, mataifa mwenyewe ana akili hizi kwamba mwanafunzi yoyote ambaye amekaa na Yesu au mtu yoyote ambaye amekaa na Yesu au mtu yoyote ambaye amekaa na Prophet Denis, namna ambavyo Prophet Denis anatembea na Mungu kwenye maisha yake kila siku, tunaona matukio makubwa kwenye maisha yake. Hiyo kuambie kwamba na wewe kukaa kwako na mtumishi wa Mungu kunatakiwa kuendane na matukio yanayofanana fanana na ya mtumishi. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu amepiga hatua fulani kwenye maisha, alafu wewe ndio unamfuata, ni baba yako wa kiroho, alafu hizo hatua wewe huna, hii kuambia una vitu vingapi vimepungua? Jambo la kwanza, imani huna. Na mimi naamini hiyo ya kwako, ila imani inaitwa imani huna. Jambo la pili, umepotoka. Amen. Kupotoka maana yake ni nini? Hujakaa nilipokutaka ukae. Hujafanya niliyosema.
Wa imani. Jambo la pili, kupotoka. Jambo la tatu, nimeshindwa au wewe umeshindwa kuchukuliana pamoja na mimi. Na mimi sasa kwa sababu sitaki kuweka kwenye level yako na siwezi kuchukuliana na wewe. Kwa sababu mtoto akiwa mdogo akijisaidia mkononi mwako humpigi. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Unasemaje? Atakuwa akikua ataacha. Mwaka si miezi mitatu ya mwanzo, hata kama akijisaidia kwenye chakula, unakula pale kidogo, wewe amejisaidia, utaona shida. Humpigi, atasema yeye jamani mtoto naye hivyo. Kwa sababu gani? Umri, muda, si ndio? Akikua akifika kwenye level fulani, utamvalisha pampers, si ndio? Na anapokuwa anazichafua ushangai. Ni kwanza ndo nafurahi, si ndio? Kwa sababu gani? Umri, muda ndo muda wake. Akifika umri ambao unategemea kuambie mama anataka kwenda uani, alafu akwambie anajisaidia hapo hapo. Kinachotokea ni nini? Unasema kwa umri huu unafanya kitendo, unamchapa. Kinachofanya mchape ni nini? Umri. Kwa mbona ushatoka ile level? Ile level ushatoka, ile level waachie wengine. Wewe ushatoka. Kwa hiyo tutakutandika kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya vitu ambavyo kwa umri wako hukupaswa kufanya. Mataifa huyu anajua hii kanuni kwamba alivyo Yesu ndivyo wanavyopaswa kuwa wanafunzi wa Yesu. Si ndio? Si ndio? Kama Yesu anaponya wagonjwa, hata wanafunzi wake wana uwezo wa kuponya wagonjwa. Kwa hiyo huyu jamaa anamchukua mgonjwa wake mwanae, anapeleka kwa wanafunzi wake na Yesu. Moyoni mwake yeye ana imani tayari. Anajua kwa muda ambao wanafunzi wamekaa na Yesu na Yesu amefanya matukio kama haya, watakuwa wanajua jamaa anabonyezaga wapi mgonjwa anapona. Cha ajabu ni kwamba wamempeleka mgonjwa, washikaji wakapiga Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje.
Ufalme wako uje.
Hapo vipi mgonjwa yuko vile vile. Wakaacha, hawakuwa na mbinu nyingine yoyote. Walifundishwa kuomba hivyo. Wewe umeambiwa hivi, ili mlango ufunguke, bonyeza 6262. Umebonyeza 6262 haijafunguka. Utabonyeza 8686. Utasubiri mwenye mlango. Si ndio? Kwa wanafunzi wanakosa. Wao waliapply Baba yetu uliye mbinguni. Wao walitumia Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni ilipofeli, wakasema hatuendelei, hatujishughulishi. Hatujishughulishi. Tutasubiri mpaka tuone nini kitatokea. Jamaa akamchukua mgonjwa wake huyo moja kwa moja mpaka Yesu alipo. Amen. Amen. Walipofika kwa Yesu, akamweleza haya yafuatayo. Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Ladies and gentlemen, niruhusuni niwaambie jambo lifuatalo. Swala la kuponya halipo kwa Yesu. Swala la kuponya haliko tena kwa Mungu. Swala la kuponya lipo kwako wewe mwenyewe. Angalia kauli ambayo mataifa anazungumza, anasema hivi, na alimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Hii nikwambie kwamba mwenye uwezo wa kuponya akishakuwa na Yesu, nguvu ya uponyaji haiko kwa Yesu, inakuwa kwa nani? Nguvu ile ambayo Yesu anayo inakuwa na kwako pia. Kwa hiyo ndio maana anashangaa, kwa sababu wewe Yesu hana wanafunzi wako, ulichonacho umehamishia, mbona wameshindwa kufanya hili jambo? Kwa hiyo alishangazwa hata yeye mwenyewe, akampelekea Yesu. Yesu akafoka pale, akasema mleteni kwangu. Akapelekwa pale, si ndio? Si ndio? Anasema hivi, Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kwa hiyo kumbe kwenye Baba yetu aliye mbinguni hakuna pepo toka. Hakuna pepo toka. Si ndio? Hakuna kuombea ugonjwa. Sala ya Baba yetu aliye mbinguni, ombi pekee ni maombi mawili. Jambo la kwanza, tupe riziki zetu za kila siku na utusamehe. Basi. Hakuna ombi lingine. Sasa wali apply Baba yetu aliye mbinguni ikashindikana. Ilivyoshindikana wakasema basi. Kumbe Yesu alikuwa hajafundisha kwamba kuna kukemea pepo. Kwa hiyo unaweza ukakaa na Yesu kwa miaka mingi, lakini kama haujifunzi kwa kuona, unasubiri mpaka akwambie, kuna baadhi ya matukio hautafanya kwenye maisha. Narudia, kama umekaa na Yesu au kama umeokoka na unatembea na Yesu kwenye maisha yako, lakini unasubiri eti Yesu aje akufundishe kila kitu kwamba hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, kwenye biashara yako fanya hivi, nakwambia hivi, hautakuja kufanikiwa kwenye biashara, kwa sababu Yesu anategemea ujifunze kwa kuona. Umeona yeye akifanyaje? Akiponya. Ameponyaje? Unasoma Biblia na unaelewa. Huu ni mwanzo, hii ni introduction, ni mwanzo. Nguvu ipatikanayo katika maombi.
Hapo tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Baba yetu aliye mbinguni haiwezi kuleta matokeo kwenye maisha yako ya kila siku. Haiwezi. Kwa kama ulikuwa unategemea Baba yetu aliye mbinguni pekee ikutoshe kukuletea matokeo kwenye maisha yako, sahau hicho kitu. Baba yetu aliye mbinguni haitoshi kabisa kuletea matokeo. Je, sio sala? Ni sala. Ni sala ya nani? Ya wanafunzi wa Yesu waliofundishwa na Yesu. Tena kwa wao wenyewe kuomba wafundishwe. Yesu hakuwa na mpango. Kwa nini hakuwa na mpango? Yesu yuko nao. Kwa hiyo akihitaji chakula wanamwambia pale pale, Baba, chakula. Wakihitaji mgonjwa, kama kuna mgonjwa katikati yao, pale pale Yesu anaona. Anaambia toke, kuwa mzima, anakuwa mzima. Kuna kipindi mama yake, mkwe wake na Petro alikuwa anaumwa. Yesu alimwombea akapona, waliona kwa macho yao. Si ndio? Na bahati mbaya Yesu alikuwa anatumia Baba yetu aliye mbinguni. Alikuwa anatumia sala zake anazijua yeye mwenyewe. One time kwa Lazaro, kumfufua Lazaro, alienda kuomba peke yake, hatujui. Hata alipokuja mbele za watu, anasema Baba, asante kwa kuwa umekwisha kunisikia. Sasa Yesu saa ngapi amekusikia? Bado hujasikia ukiomba. Walipokuwa kule kuna mahali walienda akaomba, Biblia inatueleza. Ameomba kule, alafu anarudi anasema Baba nakushukuru kwa sababu umekwisha kunisikia. Sasa amekusikia saa ngapi? Kwa kuna maombi ambayo ni siri ambayo hatuombi mbele za watoto. Kwa nini? Kwa sababu yana matokeo makubwa ambayo hatutaki mtu apate haraka. Leo hii nikikufundisha maombi yanayonipa mimi afya njema, siugui, siumwi. Sio kila ombi lenye uwezo wa kuletea kila majibu. Muone yeye anakodoa macho. Sio kila ombi lina uwezo wa kuletea majibu. Kwa mfano, kama jana ulisema Baba, katika jina la Yesu naomba yeye Bwana umponye mwanangu, mtoto akapona. Kesho baba yako akiletwa ni mgonjwa, ukipiga lile lile inakataa. Kila tukio lina password yake ya kulitatua. Kila shida ina aina yake ya maombi ya kuyaomba hiyo shida itoke. Kila tatizo linaondolewa na aina fulani ya maombi. Na nitakueleza jambo hapo mbele na utaelewa kwa ukubwa. Lakini nataka sasa niende nikaogelee sasa ndani zaidi kwenye viwango ambavyo sasa utabarikiwa navyo. Amen. Tunaanzia hapa sasa, kama umeshaandika. Tunaanzia hapa. I don't know. Jambo unalolihitaji tokea rohoni. Kumbuka, mtu yote ambaye ameokoka, baraka zake, uzima wake, chochote cha kwake kipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akihitaji kufanya withdraw, akihitaji kufanya transaction, kufanya withdraw maana yake kutoa. Okay, nimesikia kwamba kuna uponyaji wangu rohoni. Nimesikia kwamba kuna baraka yangu rohoni. Nimesikia kwamba kuna afya yangu njema rohoni. Kuna fedha yangu rohoni. Kuna kazi yangu rohoni. Kuna ajira yangu iko rohoni. Kuna biashara yangu imeshachelewa iko rohoni. Sasa ili nikaichukue baraka yangu, ili nikachukue biashara yangu rohoni, ili nikachukue hili hitaji langu rohoni, kuna aina ya nguvu inayohitajika kutumika. Na ukiikosa hiyo nguvu, sahau kuhusu kupokea hicho kitu. Kila kitu unachokihitaji kutokea rohoni, lazima ufahamu kwamba kuna aina fulani ya nguvu inayohitajika itumike ukipata. Waefeso 1:3 tunasema hivi: ashukuriwe Mungu aliyekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Ashukuriwe Mungu aliyekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa baraka zote za rohoni. Hakuna baraka mpya. Hakuna baraka mpya ambayo leo hii itafanya Mungu aende aunde ije. No. Ukiomba hata ukiomba gari jipya leo, Mungu haendi kuunda gari. Ukiomba mtoto mapacha, watoto mapacha wazuri, mkiomba chochote, mume mzungu yoyote, haimfanyi Mungu aende aunde upya. Mungu alishamaliza. Baraka zote ziko wapi? Rohoni. Lakini ili uzipate hizo baraka, kuna aina fulani ya nguvu inayohitajika kuzipata hizo baraka. Ukiikosa hiyo aina ya nguvu, baraka ipo ila huwezi kupata. Hakuna baraka mpya utakayoiomba ikamfanya Mungu akaenda kuunda kitu leo. Hakuna kitu ambacho utakiomba leo mbele za Mungu ambacho kitafanya Mungu arudi kwenye uumbaji, hakipo. Kila aina ya baraka unayotaka, kila aina ya kitu unachokitaka, kila aina ya hitaji unalotaka limeshatengenezwa tayari. Liko wapi? Rohoni. Niliwahi kuambia kwamba Mungu hafanyi kazi toka Mungu alipopumzika, hajawahi kufanya kazi mpaka leo. Kwa hiyo hata kumwambia Mungu, shuka yeye Bwana unitendee, Mungu ashuki. Never, never. Jaribu piga maombi yako yote. Hata kama ni mchana umekuja ukaita, "Eh Bwana, shuka unitetee." Ukasikia wapepo wachawi wanakimbia.
Useme Mungu sio Mungu ameshuka, Mungu ashuki. Mungu ashuke sababu ya mapepo. Yaani Mungu ashuke, ashushwe na mapepo. Never, Mungu ashuki. Mungu afanye kazi yoyote. Mambo haya yote kusema Mungu akasaidia, Mungu asaidii. Mungu asaidii. Mungu akusaidii chochote. Nitakwambia kwa nini. Mungu alishatengeneza mfumo wake wa kutosha kukusaidia kile unachokitaka. Yaani ni mfumo. Sasa hivi jamani, ukipiga nyota 102 reli, ukapiga okay kwenye Tigo, kwenye Airtel, kwenye Halotel, nini kinachokuja? Salio, si ndio? Je, kuna mtu anabonyeza muda huo? Ni system. Si ndio? Kwa Mungu alishafanya kazi, akamaliza, akapumzika, system ameshaiweka. Mungu amepumzika mpaka leo. Mpaka leo Mungu amepumzika, mpaka leo Mungu amepumzika. Hafanyi kazi. Hafanyi kazi. Kwa hiyo ukimwita Mungu shuka utende, ashuki yeye. Nguvu yake iliyo kwenye mfumo wake ndio inayoshuka kufanya. Mungu ashuki. Na nitakueleza jambo. Ni kinyume cha sheria Mungu kushuka duniani kufanya jambo. Yaani kama ilivyo kinyume cha sheria, wewe Doi kumiliki bunduki bila hatua kamili kufuata, ndivyo ilivyo na Mungu kuonekana duniani. Kwa nini Mungu hawezi kuja duniani? Mungu ameweka kanuni yake kwamba huwezi kumuona kwa macho yako ukafanyaje? Ukaishi. Kwa sababu Mungu anakupenda, hawezi kuruhusu kuja ufe. Ameweka mfumo ambao una uwezo wa kuja ukakuhudumia kwa kadri unavyotaka, alafu mfumo wake ukabaki vile vile. Wewe ukapokea vya kwako na mfumo ukabaki vile vile. Kwa hiyo usitegemee, Bwana shuka katikati ya adui zangu utende. Never. Mungu hashuki katikati ya adui zako au nyuma ya adui zako au mbele ya adui zako. Ila ana mfumo wake ambao unajua ukimuita ni sasa umebonyeza nyota 100 na reli nyota 102 reli nyota, salio linakuja. Kwa hiyo ukisema Baba nakuhitaji kwenye vita yangu, Bwana shuka, Mungu anajua ashushe kipi. Kwa hiyo inakuja nguvu ya Mungu inakutoa pale pa. Unajikuta namba ya pili umeshinda. Wewe unasemaje? Nalimuona Mungu akishuka na kunisaidia. Actually, it's not God. Sio Mungu. That was not God. That was his power. Hiyo ilikuwa ni nguvu yake. Hakuwa Mungu. Kwa kuwa Mungu hawezi kushuka. Kwa sababu Mungu akishuka ukimuona, Mungu akitokea pa una vanish, unapotea. Wewe muulize, Enoki alipokuwa na Mungu nini kilitokea? Aliishi. Enoki anatembea bila sema, kisha Enoki akatembea na Mungu. Kisha hapo unasema hakuwepo. Yaani hakuwepo, yaani Kiswahili chenyewe kinakosa maneno mazuri. Enoki akatembea na Mungu kisha hakuwepo. Hakuwepo, alienda wapi? Manake aliyayuka. Hakuna maombi yoyote utakayoyaomba yamfanye Mungu aingie kuunda jambo tena. Hakuna. There's no such a prayer of which you can pray that can make God go and create something new again. Never. Hakipo. Kila aina unachokihitaji kipo kwenye mfumo wa kimungu. Kwa hiyo ni mfumo tu wa kimungu unaohitaji ukufanyie jambo. Jambo la pili, kila aina ya ombi uliombalo linahitaji aina fulani ya nguvu ili litokee. Kila aina ya ombi uliombalo, kila aina ya ombi uliombalo inahitaji aina fulani ya nguvu au kiwango fulani cha nguvu ili ombi litokee. Tarudia tena. Kila aina ya ombi uliombalo linakuhitaji utumie kiwango fulani cha nguvu, kiwango fulani cha upako ili hilo jambo litokee. Ukosefu wa hicho kiwango cha upako utalifanya hilo jambo lisitokee. Wewe utabaki kusema Mungu hajanijibu. Ukweli ni kwamba sio Mungu hajakujibu, ila ukweli ni kwamba kiwango cha nguvu ulichoachilia hakilingani na ukubwa wa jambo uliloliomba. Hujawahi kujiuliza jambo moja. Umeomba jambo litokee leo, umeomba we, halijatokea, ukaacha, ukaendelea na maisha yako, ukaenda kuombea vitu vingine. Baada ya muda fulani uko mbele, yanatokea. Wewe unasema hivi, jamani, niliwahi kuomba hili jambo. Ni kwa sababu maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo. Maombi yoyote pengine unayoomba leo hayakuletea matokeo leo. Hata kumwombea mgonjwa leo haponi kwa sababu ya maombi ya leo. Never. Anapona kwa sababu ya kiwango cha nguvu ulichojipatia kwa njia ya nini? Ya maombi. Maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo. Maombi unayoomba leo ni kwa ajili ya future, ni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo Unapaswa kuomba kila wakati ukiamini kwamba maombi yatakupa matokeo yanachokihitaji leo, sio kwa ajili ya maombi unayoomba leo, yaani kwa ajili ya maombi uliyoyaomba siku zilizopita. Na hii ndio sababu Wakristo wengi wamekata tamaa. Wakristo wengi wamekata tamaa kwa sababu waliposhuhudiwa Injili waliambiwa hivi, njoo kwa Yesu kila kitu kitakuwa sawa. Njoo kwa Yesu maisha yatakuwa mepesi. Njoo kwa Yesu huo ugonjwa utaondoka. Njoo kwa Yesu hizo shida zitaondoka. Njoo kwa Yesu maskini utakutoka. Njoo kwa Yesu amani itakuwepo. Njoo kwa Yesu mumeo atakupenda. Njoo kwa Yesu kazini utaenjoy. Mkristo huyu au mtu huyu akashawishika akaja kwa Yesu akiamini aliyoyaambiwa atakutana nayo. Ameingia kwenye wokovu, amejiunga na kanisa fulani, akafika akakuta walioko hapo wana hali mbaya kuliko ya kwake, na akasema he, mimi niliambiwa nije kwa Yesu nipate 1, 2 na 3, lakini leo wakuta wana hali mbaya kuliko ya kwangu. Kuliko nibaki hapo poteze muda, bora nirudi kwenye maisha yangu ya kawaida. Na hiyo ndio sababu Wakristo wengi wanatangatanga kila leo, hawatulii, hawana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ahadi walizopewa wakati wa kushuhudiwa sizo zile walizozipata kwenye matokeo yao ya kila siku walipokuwa wakienda kanisani. Kwa hiyo hii ndio sababu kwamba Wakristo wengi wamekata tamaa, kwa sababu waliambiwa ukija kwa Yesu vitu vitabadilika, na wakaamini kwamba nikija kwa Yesu kuna mabadiliko yatatokea. Na huyu mtu akaamua kujiunga na kanisa fulani, na kama ni kuomba akawa anaomba, lakini tatizo ni kwamba matatizo yake hayakuisha, shida zake hazikuisha, ugumu ambao alikuwa nao umeendelea kuwepo, kwa sababu ni kwamba alipokuwa na shida zake kabla hajaokoka, alikuwa na shida zake fulani, lakini alikuwa haombi. Kwa kama alikuwa na mgonjwa, labda mgonjwa alikuwa anaendelea kuumwa ila haombi. Sasa ameingia kwenye wokovu, akaambiwa hivi, ili mgonjwa apone inabidi tumuombee. Akaanza kuomba katika jina la Yesu, mgonjwa apona. Kumbe alipokuwa akiomba mgonjwa apona, hakuwa na maombi ya jana yanayomtosha kumponya. Yeye ameomba ya leo akiamini kwamba ya leo anatosha kumponya mgonjwa. Shetani akasema, aha, kuna vita naipata kwa huyu mtu anayeomba. Je, huyu mtu ana hazina ndani yake ya nguvu inayomtosha kupigana na haya mavitu? Hana. Kwa hiyo shetani anakuja sasa, hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu shetani alikuwa ametulia zake, ukamchokoza. Shetani akaanza kujihami, akaanza kurusha makombora yake. Unajikuta unavyozidi kuomba ndivyo anavyozidi kuwa. Bahati mbaya hamjui kuomba. Kwa hiyo ahadi nyingi walizoahidiwa hazijatimia. Kwa sababu hiyo sasa haoni sababu ya kubaki wapi? Kanisani. Je, maombi hayafanyi kazi? Maombi yanafanya kazi. Trust me, maombi yanafanya kazi. Kama maombi yanafanya kazi ni kwako, ila some of us, kwetu sisi, maombi yanafanya kazi. Lakini kwa nini mtu sasa hapati matokeo? Nakueleza. Mtu wa maombi, hii ni point. Mtu wa maombi ni mtu wa mabadiliko. A person of prayer is a person of change. A woman of prayer is the woman of change. A man of prayer is the man of change. Mtu wa maombi ni mtu wa mabadiliko. Anyone who prays, anyone who goes to pray is the person who has changes every day. Ni mtu wa mabadiliko kila leo. Manake mtu ambaye angepaswa kujua nguvu ya maombi, na ni mtu maombi ni mtu wa maombi ni mtu wa mabadiliko. Manake tunatakiwa tukushangae kila Jumapili. Umekuja hivi, hii wiki hapa katikati ukaenda ukapiga dozi moja kali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na badilisha hii hali iliyoko mbele yangu kwa jina la Yesu. Wiki hii umebadilisha hali ya maskini kwenye mavazi. Wiki ijayo utapata matokeo wiki ijayo ya maombi uliomba wiki hii. Kwa hiyo utakuwa Jumapili ukija umevaa suti umependeza, dada umeshona, niache nicheke, mshono niache nicheke, umependeza vizuri, si ndio? Wiki ijayo hukuomba niache nicheke, umeomba afya njema, kauso kanaanza kung'ara. Jumapili ijayo unakuja na niache nicheke, lakini Jumapili nyingine tunaona uko na niache nicheke, lakini pia na uso nao unang'ara. Hatujakaa sawa, ulikuwa mtu wa kununanuna. Hivyo wiki hii ukaingia kwenye maombi kwa ajili ya nini? Ya amani. Ukapiga amani ya kutosha. Kwa hiyo unavuna niache nicheke. Watu wa Mungu, niache nicheke ni mshono. Amen? Amen? Ni mshono huo, kama hujui wewe leo tupo. Kwa hiyo mtu wa maombi ni mtu wa nini? Wa mabadiliko. Mtu anayeomba Doris ni mtu ambaye kwake ni mabadiliko mara. Na narudia tena, wiki hii ameombea afya. Kwa hiyo hii wiki aliombea afya hii, hutamuona, si yupo busy kwenye kuombea afya, hata ipata afya pale. Ila wiki kisha bado la afya limejaa. Nguvu ipatikanayo kwa njia ya maombi kwa ajili ya afya imejaa. Kwa wiki ijayo tutaweza kumuona akiwa na nini? Na afya. Wiki inayofuata ambayo tayari ana afya, Anaenda kuomba kwa habari ya Mungu ambadilishie labda mavazi. Kwa wiki inayofuata afya tayari anayo, anavuna afya. Kumbuka maombi unaomba leo sio kwa ajili ya nini? Ya leo, ni kwa ajili ya nini? Ya kesho. Na Mungu akikujibu amekujibu. Mungu hawezi kukupa afya leo, kesho anakunyima. No, labda uache kuomba. Mungu akikupa baraka amekupa. Yaani kwa mfano kama leo nimeomba, Mungu naomba unipe gari, amenipa gari. Eti mimi niende kubaki na ile gari kila siku niombe. Mungu naomba nibaki na gari. Naomba Mungu akikupa amekupa. Ila tu kuna kanuni zake nataka uzifuate. Si ndio? Kwa hiyo kama wiki ya kwanza naomba furaha, furaha ashaipata. Hey, furaha ashaipata.
Amen.
Kwa wiki ya pili anaenda kuombea mavazi. Si ndio? Ni mfano tu, mavazi ni kitu kidogo sana, unatakiwa kuomba hata mbele za Mungu. Hata mwenyewe amesema kwenye Mathayo, si ndio? Usishangaike utavaa nini, utakula nini, hivyo achana navyo, mimi najua unavihitaji. Kwa hiyo nitakupaga tu hata bila kuomba. Mimi natumia tu kama mfano. Amen. Kwa wiki hii ameomba amani. Baada ya wiki moja amani imekuja. Wiki inayofuata haombi amani kwa sababu amani anayo. Anaomba labda mavazi. Kwa baada ya wiki mbili tunamwona na amani na mavazi. Wiki ya tatu haombi mavazi wala haombi amani. Anaomba labda pesa. Kwa wiki ya tatu anakuwa na maombi, anakuwa na amani, anakuwa na nguo, anakuwa na pesa. Wiki ya nne haombi tena pesa, anaomba biashara. Kwa kila siku tunamwona ni mtu mpya. Kila siku tunamwona ni mtu mpya. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa maombi ni mtu wa nini? Mabadiliko.
Amen. Amen.
Ukistop kuomba, umestopisha nini? Mabadiliko. Umekaza kuomba, unafanikiwa kupata nini? Matukio mengi. Si ndio? Leo umekuja huko hivi, kesho umekuja huko vile, kesho umekuja huko vile na vile. Kwa nini? Maombi. Maombi, mtu wa Mungu. Prayer. Maombi, mtu wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo a person of prayer is a person of change. Mtu wa maombi ni mtu wa nini? Mabadiliko. Sasa hii ndio sababu uliomba vitu vikitokea. Alafu nitakwambia tunatakiwa uombeje. Nguvu ipatikana kwa njia nini? Ya maombi. These are some of the reasons. Hizi ni moja ya sababu nyingi ambazo umeomba vitu havijatokea. Of course kuna sababu nyingi ambazo sio kufundishaga, lakini leo nakuongeza na zingine. Andika sasa sababu zinazosababisha sikujibiwa kwenye maombi yangu. Kumbuka, hatuombi tukiwa kwenye matatizo. Tunapaswa kuomba kila wakati. Ukiwa kwenye matatizo na ukiwa kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo. Maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo. Maombi unayoomba leo yana muda wake, ila sio kwa ajili ya leo. Maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo. Okay. Moja ya sababu inayosababisha haupokei majibu ya maombi yako ni kwa sababu uliomba wakati wa taabu. Uliomba wakati wa uhitaji. Uliomba wakati uko kwenye shida. Uliomba wakati uko kwenye tatizo. Uliomba ukiwa unahitaji hilo jambo muda huo. Na ukasahau kwamba maombi sio kwa ajili, maombi unayoomba leo sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo unasema maombi hayajakupa matokeo kwa sababu uliomba ukiamini kwamba maombi yako ya leo yanatosha kukupa jibu. Kwa mfano, unahitaji 50,000, ukapiga magoti pale pale. Bwana, 50,000. Ukiona 50,000 haijaja unasemaje? Mungu hajibu maombi. Sio hajibu maombi. Yale maombi hayapotei, yametunzwa. Kuna siku utahitaji 50,000, sasa imekuja. Kwa nini? Uliombaga, yakabaki mahali, yakatunzwa. Maombi hayapoteagi.
Amen.
Prayer never lost. Never. Prayer never lost. When you pray, your prayers are kept somewhere. Ukiomba, maombi yako yanatunzwa mahali. There is no such prayer that can lost. Hakuna aina ya maombi yanayopotea, labda maombi ya kipumbavu. Na utajibiwa pia na yenyewe hayo hayo. Kwa sababu ukimwomba Mungu, Mungu naomba unipe Prophet Denis awe mume wangu, ni mume wa mtu tayari. Utapewa. Kwa kuto kupewa wewe mume wako tayari umejibiwa kwamba haiwezekani. Si ndio? Kwa hakuna maombi ambayo hayajibiwi. Hakuna. Kila maombi yanajibiwa. Ila kwa sababu mara nyingine yanajibiwa tofauti na ulivyokuwa unakusudia wewe, unaamini hujajibiwa. Kwa mfano, Mungu Baba, naomba unipe nafasi ya kazi Tigo. Haya, ukupata nafasi ya Tigo sasa. Wewe unasemaje? Mungu hajajibu? Mungu hajajibu nini? Kumbe Mungu ameshajibu kwamba sitaki ufanye kazi Tigo. Sasa unasema Mungu hajanijibu. Ameshakujibu hataki. Mungu hakupi unachokitaka. Anakupa unachostahili. Si ndio? Mungu hakupi unachokitaka. Kwa hiyo Mungu hakupi unachokitaka. Ombeni lolote mtakalo. Mungu ni mjanja, anakuvuta ujae kwenye 18 zake. Upeleke maombi mengi, proposal nyingi, afa apime. Wewe umeomba nini? Nataka kuwa mbunge. Okay, wewe Bunge uwezi wewe mama ntilie unatosha. Wewe ubunge haukufai, wewe kawe mke wa muuza chips mayai. Safi, ili ule chips na mayai enjoy. Basi, kwa hiyo Mungu akikupa unachokitaka. Hebu waza, mimi leo nimetaka kuwa rais. Mungu ameshanipa urais. Kesho Mavero naye anakuja anataka kiti hicho. Mimi nimeingia leo, asubuhi natolewa, Mavero naye anaingia. Mavero ndo anaapishwa. Ili tumemaliza kumwapisha. Mavero kuanzia leo nitakuwa rais wa nchi nitaitumikia. Kuna mwingine naye ameshapeleka ombi kwa Mungu, Mungu amemjibu. Hapo bwana anakuja naye anaapishwa tena. Nchi ingeendaje? Maisha ingeendaje? Kwa God is so smart. God is so smart. He will never give you whatever you want. He will give you whatever you deserve. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachokitaka. No matter unataka nini. Anasikiliza maombi yako, anayapima, anasema yeye. Je, tuache kuomba? No, tuombe vingi. Mungu atapembua mwenyewe. Anapembua, anaangalia ukubwa wa akili, ukubwa wa uwezo wa kubeba. Leo nimempima uwezo wake mkubwa huyu, akimiliki genge na supermarket inamtosha. Anapima genge, supermarket. Umeomba vyote viwili. Umeomba, Mungu nipe supermarket. Nikikosa supermarket basi nipe genge. Mungu anaangalia supermarket unaweza. Genge acha, supermarket miliki. Anaangalia tena kwenye maombi ya wengine. Kuna mwingine aliomba awe na share, lakini Mungu akipima uwezo wake wa akili, hata mradi wa kuku 10 hawezi. Si ndio? Hata mradi wa kuku 100 hawezi. Kwa yeye ameomba pewe nini? Share. Lakini mradi wa kuku 100 hawezi. Mungu anasema wewe acha nikupe tu bustani. Amen. Kwa hiyo unakuwa na bustani yako ya manyanya, machungwa, nyanya chungu, manini manini, matunda yote. Kwa sababu ndio uwezo ambao Mungu amekuamini nao. Lakini ukumbuke jambo moja, unapozidi kuomba unawekeza. Si ndio? Unawekeza. Akili nayo inakuwa. Mwisho wa siku unafika kwenye viwango ambavyo Mungu anakuamini na kuongeza tena. Si ndio? Umeacha kuomba, unabaki pale. Kwa sababu ya kwanza, tumeomba tukiwa kwenye wakati wa nini? Wa shida. Kwa mtu yoyote anayeomba wakati wa uhitaji hajibiwi pale. Labda kama aliwahi kuomba akawekeza nguvu huko za kumsaidia. Ama la, hakuwahi kuomba, hakuwahi kuwekeza nguvu za kumsaidia, huyu mtu hawezi kusaidika. Pointi ya kwanza, haujibiwi na haujajibiwa maombi yako hata kama uliomba, ni kwa sababu uliomba ukiwa kwenye shida, na Mungu hataki uombe ukiwa kwenye shida. Wakati wa shida sio wakati wa kuomba. Wakati wa shida ni wakati wa kwenda kwenye benki yako ya maombi kuchukua kiwango cha nguvu kinachotosha kutatua changamoto ulionayo, alafu kipeleke kwenye changamoto. Mfano, nimekuwa nikiomba sana na ratiba ya kuomba kila siku saa 12 usiku jioni au kila siku saa 8. Nimeomba, maana yake nimewekeza nguvu mengi huko, si ndio? Nikiwa na shida nikienda kwenye kuomba, siendi kuomba kama mtu ambaye ameanza maombi leo. Nasema Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa ninayo kanuni ya kujia mara kwa mara kuomba, nina nguvu inayotosha kutatua jambo hili. Sasa Bwana, ukubwa wa jambo hili na kutanisha na ukubwa wa nguvu inayotosha kutatua jambo hili. Amen. Tumie nguvu kubwa.
Amen.
Sasa jambo shwa imeondoka. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, kesheni msije. Maana yake ni kwamba maombi hayazuii jaribu kuja, ila maombi yanakupa nguvu ya kulishinda. Kuingia kwenye jaribu haimaanishi kwamba jaribu litakuja. Maana yake ni kwamba usije ukaingia kwenye mtego. Mtego utakuja, lakini usije ukaingia. Kitakachokusaidia usiingie sio ujanja, sio neno, ni nini? Maombi. Maana yake nguvu uliyopata kwa njia ya nini? Maombi. Shida ya pili, uliomba kwa sababu uliambiwa uombe, ila hukuelewa nguvu ya maombi. Uliomba kwa sababu uliambiwa uombe, ila hukuomba kwa sababu ulikuwa unafahamu nguvu iliyopo kwenye maombi. Mfano, mtumishi akisema basi jamani tuombe, tuombe. Sema mtumishi amesema tuombe. Kwa nitaomba. Mungu Baba, naomba uniinue. Bwana Mungu, naomba unitendee. Bwana, naomba utembee na mimi. Bwana, naomba unipatie muujiza. Bwana. Utaomba kwa sababu umeambiwa uombe. Ila sio kwa sababu unajua nguvu ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo kutokujua Kutakuzuia wewe usipate matokeo ya maombi yako. Hata kama una uwezo wa kuomba masaa 3, masaa 2, lisaa lizima, ila kama haujui nguvu ile kwenye maombi, huwezi kupokea. Sababu ya pili inayosababisha watu hawapokei maombi, hawapokei mahitaji, hawapokei matokeo, majibu ya maombi yao ni kwa sababu ya kwanza, waliomba wakiwa kwenye uhitaji, wakati maombi ya leo hayakupa matokeo leo. Ni maombi ya jana, juzi na juzi ndio yanakupa matokeo ya leo. Kwa sababu ya kwanza, waliomba wakiwa kwenye shida, wakiwa kwenye uhitaji. Sababu ya pili, hawana ufahamu wa kutosha juu ya nguvu ya maombi, ila wanaomba kwa sababu wameambiwa waombe. Amen. Sababu ya tatu, waliomba bila imani, kwa hiyo walikuwa wakipiga kelele mbele za Mungu. Waliomba bila imani. Kuomba bila imani kupoje? Mtu wa Mungu, kinachokufanya mpaka kwenda mbele za Mungu kuomba ni kwa sababu una imani kwamba naenda kuomba hili jambo litaisha kwenye maombi. Kinachokusukuma mpaka uende ukaombe ni kwa sababu tayari huko ndani kuna kitu kimekuambia hivi, hili tatizo ulilonalo linaondolewa na maombi. Kwa hiyo unaenda kuomba huku ndani na ufahamu wa kutosha uliojaa, usio na mashaka kwamba ni maombi ndio yanaweza kuondoa hili tatizo. Kumbuka una tabia ya kuomba mara kwa mara, mara kwa mara. Tutaenda hapo mbele tutaelewa vitu mara kwa mara. Lakini wengi sasa wanaenda kuomba kwa sababu moja, wameambiwa waombe, ila ufahamu wa kutosha kuhusu maombi hawana. Jambo la pili, wanaomba wakiwa kwenye shida, na maombi ya siku moja hayakutoka kwenye changamoto. Jambo la tatu, wameomba tu kwa sababu wameambiwa waombe labda, au watu wengine wanaomba, lakini wao kwenye fahamu zao imani hawana. Mungu ana kanuni moja na anaisimamia sana. Mungu ana uwezo wa kuchunguza akili zetu zote na kufahamu unamtegemea kwa kiwango gani. Mungu ana uwezo wa kujua aina ya ufahamu wako kwenye kumtegemea yeye, na aina ya ufahamu wako kwenye kutegemea ndugu zako, na aina ya ufahamu wako kwenye kutegemea fedha zako ulizonazo. Na ndio maana kuna wakati ukimwomba Mungu hajibu, sio kwa sababu uwezo wa kujibu hana, ila Mungu anajua kinachokupa kiburi sio yeye, ni fedha yako iliyoko benki. Kinachokupa kiburi sio yeye, ni yule mpenzi wako ambaye ukimwambia una shida na kutumiaga. Kinachokupa kiburi sio yeye, ni ndugu zako, kwa sababu anajua ukiwalilia shida watakufanyia. Kwa hiyo ukimwomba Mungu hatafanya, sio kwa sababu hakupendi, sio kwa sababu anaweza kufanya. System yake inaweza kukupatia unachokitaka, lakini Mungu ameangalia kwenye ufahamu wako, amegundua kwamba wewe umeenda kwake tu kwa sababu ni Mkristo na umesikia sikia kwamba watu wanatakiwa waombe, lakini deep down kuna mtu unamtegemea, deep down kuna yeye unamtegemea, deep down kuna shemeji yako unamtegemea, deep down kuna kitu unakitegemea, na hicho kinakupa kiburi. Mungu hataki kugawana utukufu na hicho kitu. Mungu anakaa pembeni. Ili nini? Ili ukitendewa usiwe mnafiki kwa Mungu. Unasema Mungu amenitendea. No, Mungu anasema no, sikukutendea mimi. Ni babu yako alikutendea, ni shangazi yako alikutendea, ni mjomba wako alikutendea, ni kaka yako alikutendea, ni mume wako alikutendea, ni mkeo alikutendea. Lakini Mungu anataka kutokea kwenye ufahamu wako aone 100% total dependent, yaani unamtegemea kwa 100%. Na light kama tukiwa na ufahamu huu, kama baba unafahamu kwenye akili zangu sina hata ndugu, sina hata mtu namtazamia, sina hata nayemuona, sina hata kwa kupapasa papasa wa karibu yangu awezaye kunitatulia shida zangu ni wewe. Ni umebaki peke yako na simwangalie mwingine yoyote. Mungu asingeweza kamwe kukuaibisha. Mungu hanaga tabia ya kumwaibisha mtu ambaye anamtegemea. Mungu hanaga kanuni au utaratibu wa kumwangusha mtu ambaye amemwamini. Mungu hajawahi kumwangusha mwenye haki wake. Ndio maana anasema hivi, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Kwa nini? Mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye akili yake, fahamu zake, kila aina chochote kinachomzunguka hakitegemei, anamtegemea Mungu. Ndiyo, na fedha kwenye account, lakini sitegemei, namtegemea wewe. Ndiyo, na mjomba ambaye anaweza kanitoa hapa, lakini simtegemei, namtegemea wewe. Ndiyo, ninajua nina uwezo wa kupiga simu moja kwenye uongozi nikapewa nafasi, lakini sitegemei simu, nakutegemea wewe. Hii utajuaje? Pale ambapo una matatizo na ushirikishi watu, unadili na Mungu. Mungu anasema ya, kwa jinsi ninavyokuona wewe Ulikuwa na uwezo wote wa kumpigia shangazi yako akakupatia shida, akakupatia fedha. Lakini umechagua kuniita mimi. Kwa jinsi ninavyokujua wewe, ulikuwa na uwezo wa kumfuata nabii ukamwelezea shida yako kusaidia, lakini umeamua kunijia mimi. Ndio unaumwa, nabii angeweza kukuombea ukapona, lakini hukwenda kwa nabii, umekuja kwangu na kutokea moyoni umeamini kwamba nitakuponya na kuponya kimya kimya bila nabii kujua.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Total dependence on God. Kumwamini Mungu kwa kutosha. Kiwango cha mtu kwa Mungu kikifikia kiwango cha mtoto anavyomwamini mzazi wake, tungekuwa na matokeo makubwa sana. Mfano, mtoto unaweza kumchukua ukamrusha vu, ukamdaka, hana habari, hali vu. Kwa nini? Anaamini niko kwenye mikono salama. Mtoto unaweza kumwacha mahali na mtu mwingine wa tofauti akalia, ila wewe ukiwa naye eneo lile lile hali, maana yake amekuamini wewe na sio mtu mwingine yoyote. Jambo la nne, tuliomba tukiwa na maovu, tuliomba tukiwa wa dhambi, tuliomba tukiwa wachafu, tuliomba tukiwa na madoa ya uchafu. Mungu hapendezwi na maombi ya watu wenye dhambi, kwake ni kelele. Yohana 9:31. Twajua ya kuwa Mungu hasikii maombi ya wenye, lakini mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu humsikia huyo. Kwa hiyo ukiomba maombi yako kwa muda mrefu, hii itakuuma, lakini lazima nikwambie ukweli upone. Umeomba miezi mitatu, maombi yako vizuri yametunzwa kwenye kifaa chako, si ndio?
Amen.
Hapa mbele ukafanya dhambi kwa makusudi. Yesu alishalipa tayari msalabani, si ndio? Damu yake ilishalipa msalabani, si ndio? Kiwango chako cha maombi ulichoomba kinachukuliwa, kinakuja kuziba gap la rehema ili uendelee kuwa na haki mbele za Mungu. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, kwa damu yake anakusafisha, zinakuwa nyeupe kama nini? Manake Mungu hakumbuki tena dhambi yako yoyote. Sasa uliwahi kuokoka na ukaomba miezi mitatu, maombi yako yakajazwa mahali. Ngoja, nilipookoka sikuwa muombaji, nikawa muombaji baada ya kuokoka. Narudia, nilipookoka sikuwa muombaji, lakini baada ya kufundishwa nikaanza kuomba. Kwa hiyo ilikuwa iko empty, nikaanza kuomba, nikaomba, na zidi kuomba, nawekeza nguvu, si ndio? Kwenye hazina yangu, kwenye benki yangu ya maombi, kwa nawekeza nguvu. Nimeomba, nimefika hapa, nikafanya kosa, nikafanya dhambi ya makusudi. Of course hamna dhambi kubwa na ndogo, lakini gharama zinatofautiana. Mtu aliyesema tu huko, aliyepiga simu uko wapi? Nipo Azimio, kumbe yupo Lukobe. Na mtu aliyeua, hawa watu ni tofauti. Aliyeua dhambi ni kubwa kwa sababu amesababisha uhai wa mtu kutoweka duniani. Kwa pengine mtu akitubu kesho akaenda mbinguni, ndio basi ndio hawezi kutubu tena, anaenda motoni. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ukubwa wa kosa lako kwa maana ya gharama unakuja kuchukua kiwango cha maombi kuja kuziba pale, na ndio maana umeomba maombi mengi, matokeo hakuna. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukikosea kosea. Kwa hiyo maombi yako yalichukuliwa kulipa gharama za makosa yako.
Amen.
Aksoberi ameokoka kwenye wokovu na miaka mitatu, ameomba miaka miwili serious, ameomba, amewekeza kwenye benki yake maombi ya kutosha. Hapo mbele akaamua kufanya tukio ambalo linagharimu ukubwa wa maombi fulani, kusamehewa. Kusamehewa ni bure, lakini ile kurejesha mahusiano na Mungu upya, Mungu akuchukulie vile vile, lazima ulipe gharama. Ndio maana Daudi alifunga akaomba alipofanya dhambi, si ndio?
Amen.
Hakurelax kwamba Mungu naomba nisamehe kesho, alifunga na akaomba. Maana anajua kuna maombi yatachukuliwa kule, yatakuja kufidia hii tatizo hapa. Kwa hiyo sitaki pawe empty. Akaingia kwenye maombi. Na ndio maana ukifanya kosa ugundue umefanya kosa, inabidi utumie muda mrefu kwenye maombi kuziba gap la maombi yanakuchukuliwa, kuziba gap lako, lakini pia urudishe kwenye benki yako vitu visipunguke, kwa sababu kesho utakutana na tatizo nahitaji maombi. Tukiangalia nyuma, jana tumezingua, umefanya dhambi, maombi yamechukuliwa, yamefuta kimeo chako, si ndio? Kwenye benki hamna kitu. Mzee, ndio ile sio unafanya dhambi afu una amani. Ushagundua? Yaani hujawahi kufanya dhambi alafu unakuwa na amani tu. Haijawahi kutokea. Umefanya dhambi lakini unaona husikii majuto, husikii kuumia, husikii shida. Unatumaini uko tu sawa. Uko tu sawa. Jamani, mbona mimi nimeanguka? Mbona nimezini? Mbona nimefanya uasherati? Mbona nimesema uongo? Mbona nimeiba? Lakini mbona na amani? Sikii kuumia.
My friend, hii kuambia hivi, ulikuwa na mzigo wa maombi ambao ulikuwa umewekeza kwenye benki yako. Kwa hiyo baada ya kuanguka, mzigo umechukuliwa ule wa maombi, umeziba gap. Kwa hiyo amani itabaki kwa sababu mahusiano hajaathirika. Gap limezibwa na maombi ulioomba miezi iliyopita, ndio maana amani haitoki. Sasa je, umefanya dhambi, umeomba, amani hairejei. Yesu asamehe dhambi? Anasamehe. Kwa nini amani hairejei? Maombi ya kutosha kurejesha mahusiano. Amen? Amen? Mtoto amemkosea mama yake makusudi, si ndio? Mama yake amekasirika pale. Hapo mtoto anaendelea kusema, "Nisamee mama, nisamee mama." Alafu anachanganya anafanya utani. Mama atamsamehe. Kwa mama yule bado ataendelea kuwa na nini? Na kinyongo. Mama akiendelea kuwa na kinyongo, wewe una jambo unataka kutendee, utaenda kumwambia. Lakini umempiga kwa makusudi, umekosea kwa makusudi. Wa! Mama nisamehe mama. Mama sitarudia tena. Kweli mama sitarudia tena. Kweli mama nisamehe jamani, mama nisamehe. Mama akikusamehe mahusiano unafanyaje? Mama akisema nimekusamehe, nenda kaoge huko uende shuleni. Jamani, amani uko una amani. Haya, muomba msamaha sasa, hajakusamehe, unaenda shuleni, amani utakuwa nayo? Ukirudi nyumbani una ujasiri wa kwenda jikoni kuangalia msosi. Wingi wa maombi yako leo utakulinda kesho kwenye anguko lako. Uchache wa maombi yako leo utakunyima haki kwenye anguko lako. Kwa hiyo unapaswa kuomba. Yesu aliwaambia wanafunzi, ombeni basi, kesheni mkiomba, msije mkaingia, maanake jaribu itakuja, ila kuingia au kutokuingia kutategemeana na kiwango chako cha nini? Cha maombi. Neno kesheni mkiomba, maanake msiombe kidogo, ombeni haswa. Wekezeni muda mrefu kwenye nini? Maombi. Hey, yaani mimi nashangaa, yaani nimekosea, lakini na amani, na amani. Ah, pole. Benki imepungua kule. Una amani sawa, lakini benki ya maombi. Maana sasa unataka kujua hiki kitu. Umeomba sawa, maombi yakutisha kwenye benki. Umekuja mpaka hapa, yaani hapa ndio safari yako ya maombi ilipoanzia. Kwa hiyo umeomba, umefika hapa, umekosea. Maombi yamechukuliwa, yameziba gap. Si ndio? Hujaomba tena. Ukaja hapa tena ukakosea. Maombi yakachukuliwa, yameziba gap. Yanazidi kupungua. Ukafika hapa, umekosea tena. Maombi yamechukuliwa, yameziba gap. Benki imeisha. Njoo hapa kosea sasa. Ndio ile sasa unatupwa na Mungu, unatapikwa na Mungu. Dunia inakufundisha sasa maisha yalivyo. Hapa hamna rehema tena kirahisi. Kwa nini? Lazima ulipe gharama kule. Kwa sababu benki imeisha. Sio maombi ya siku moja yanayotosha kulipa gharama. Ni maombi ya mwendo mrefu. Kwa hiyo utajutia dhambi kwa miezi mingi. Utaomba maombi mengi kurejesha mahusiano mpaka unakuja kupata mahusiano tena na Mungu. Na ndio maana sasa Luka 18 umeambiwa jambo. Kwa sababu Mungu anajua ni mwanadamu utafanya dhambi tu. Hata kama ujitahidi kiasi gani, usipofanya dhambi ya uzinzi, utafanya ya uongo. Hujafanya ya uongo, ya kutamani. Hujafanya ya kutamani, ipo tu dhambi utafanya. Ndio maana 18 Luka amekuambia mstari wa kwanza, amesemaje?
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Akawaambia mfano. Soma vizuri.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Wow, mmesikia watu wa Mungu? Mmesikia watu wa Mungu?
Amen.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Siku zote.
Una tatizo, omba. Huna, omba. Una shida, omba. Huna, omba. Unajaribu, omba. Unajaribu, omba. Mambo ni mazuri, omba. Mambo sio mazuri, omba. Shida zipo, omba. Hazipo, omba. Umebanwa, omba. Uko free, omba. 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 Kwa nini uombe? Ipo siku utaanguka kwenye kimeo ambacho tubenki twako hatutoshi. Utaishi maisha bila amani kwa kuwa maombi yako hayatoshi kuziba gap. Unaelewa vizuri mtu wa Mungu? Pray. Don't be too busy to pray. Usiwe busy sana kwenye kuomba. Mtu wa Mungu, kama unajua siri yako ni kwenye maombi, inayokutoa ni kwenye maombi, wekeza vya kutosha. Wewe una hela kwenye akaunti wewe. Siku mwanao akiumwa, huna pesa kumpeleka private, ila una maombi yanayotosha kumtibu mtoto bila hata shilingi 100. Tofauti yangu mimi na wewe kwenye kuombea mgonjwa sio utakatifu. Hey, mbona mtumishi fulani ana dhambi sana, lakini mbona bado akiombea watu wanatenda? My friend, benki, kuna time waliwahi kuomba au ulikuwa umelala. Mbona jamani Mimi namjua yule baba, mimi namjua. Kuna miaka kadhaa aliwekeza akaunti za kutosha kwenye benki yake, ana mabilioni ya nguvu kwenye akaunti yake. Wewe tu unakuja juzi unataka tu tukiweka tu mkono pa mtu afufuke. Wewe haiendi hivyo. Acha tamaa hizo za haraka haraka. Wewe umeona tu Providence ameombea kansa imepona, unaona unajaribu, nenda. Unaombea kansa inaenda kwenye familia yako, kwenye mtoto wako.
Amen.
Kwa hiyo ni swali kwamba baba mimi na kuna mtu anasema swali. Let me answer you watu wa Mungu. Wewe unajibu watu wa Mungu. Umeshawahi kuona watumishi wa Mungu wengi ambao pengine unafahamu madhaifu yao, unafahamu changamoto zao, unafahamu mapito yao, au unafahamu maisha yao sio masafi sana kihivyo kwenye standardi zako za kibinadamu, kwenye kumpimia wewe kama wewe kwamba mimi kwa jinsi ninavyojua Mungu anatembea na watakatifu, ni kweli. Mungu anatembea na watakatifu, ni kweli, hujakosea. Lakini kwenye swala la kuponya, swala la kufanya miujiza, swala la kutembea na baraka za kiungu tokea kwenye ulimwengu wa roho, haviangalii utakatifu wako, vinaangalia uwekezaji wako kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Okay. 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 Okay, sema okay.
Okay.
Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa. Hezekia yeye mnamjua. Alipelekewa ujumbe na Isaya, mzee, tengeneza maisha hapa unakufa. Hezekia, mfalme King Hezekia, si ndio? Sio nabii, ni King Hezekia. Si ndio? Aliambiwaje? Tengeneza mambo nyumbani kwako kwa sababu gani? Unakufa, hautapona. Nabii Isaya akaondoka zake. Mfalme akafanyaje? Hezekia alifanyaje? Aligeuka ukutani, akafanyaje? Akaomba. Kwenye kumba alimwambia Mungu, kumbuka nini? Nilivyoenenda. Kumbuka nilivyoenenda. Maana yake ni kwamba okay, mwaka huu nimezingua sawa. Una haki ya kuniadhibu, lakini hebu angalia kumbukumbu zangu vizuri. Angalia rekodi zangu vizuri. Mungu alipotazama jamaa na mabilioni ya accounts kwenye accounts yake, amewekeza maombi ya kutosha, amewekeza ufalme kule. Mungu akasema, ha, bado umejisafia miaka 15 ya kuweza kuishi tena, bado una miaka 15 ya kuendelea kuishi tena. Kwa kwenye akaunti yake alikuwa miaka mingapi? 15. Kosa lake lilikuwa ni kuondoka duniani, lakini kwenye akaunti yake baada ya Mungu kulipa gap ile ikabaki miaka mingapi? 15. Maana jamaa angeendelea kuomba tena miaka 15 angejaza tena kibaba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana naambiwa hivi, ombeni. Yesu mwenyewe anaomba, wewe ni nani usiombe? Alafu Yesu anamaliza kuomba, anaingia kwenye jaribu. Maana yake anajua hapo sio kwa ajili ya leo. Naomba leo lakini sio leo. Nenda Yesu anaomba hapa, anaomba, anaomba, anaomba. Alafu anakuja na wanafunzi wake anawaambia, jamani, mjaribu anakuja. Amejuaje? Kwenye prayer. Siri ya prayer inakuombea mambo yajayo. Raha ya maombi inakufichulia mpaka ile ya vita inayokuja na namna ya kujiandaa kupigana nayo. Amen. Mtu aliye kwenye maombi, unajikuta kwenye maombi unaomba, katika maombi unaweza kusikia ghafla unafukuta huko ndani, naanza yekaraposa ka rina rabasuka yakasisha, unatamka maneno huko, kumbe una fix my issues. Una fix my issues kule. Mwanangu, najua kuna ugonjwa unakuja, nimeziba, hautaugua. Oh, mama yangu, naona kuna ajali mbele yako na kuzuia, hautakufa. Wewe unaomba rapashaka ritosiaka. Wewe unasemaje? Dada anapiga kelele. Wewe hapigi kelele, ana fix, anajaza kwenye akaunti yake kule. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ni muhimu kuwa mtu wa masafa kwenye maombi. Nitakwambia maombi ya Baba yetu mbinguni hayana hizo. Kuna yale maombi tu unajiwekea kwamba naingia kwenye maombi ya siku 7. Haya maombi najaza kwenye akaunti yangu. Kuna level unataka kwenda, kuna hatua unataka kupiga. My friend, akaunti haitoshi. Rudi kwenye magoti tena, jaza akaunti yako. Ukiwa na uhakika akaunti inatosha, liende hilo jambo. Ama la, huna uhakika, jaza kwanza akaunti. Hallelujah.
Amen.
Neema, you need a visa? Pray today. Omba leo. Visa haitakuja kwa kiwango cha upako ulichowekeza au kiwango cha nguvu au kiwango cha maombi ulichowekeza kwenye prayer bank account yako. Visa itakuja baada ya kuomba vizuri. Benki ikajaa, itafungua milango ambayo ilifunga. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linachelewa kutokea kwenye maisha yako, it is not true. Sio kweli kwamba Mungu hana uwezo wa kulifanya. Jambo lolote ambalo unalitaka wewe na litendeki, Sio kweli kwamba Mungu anakuonea wivu kupatia. No, Mungu anaweza kupatia wakati wowote. Kinachozuia huwezi kupata, Mungu anajua. Akichukua kiwango chote cha maombi akakupa hicho unachokitaka, hauna nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Kwa huruma ya Mungu anakunyima kitu kwanza, akaunti ikulinde. Na hii hata unajua kuna wakati limeibuka jambo ukijiuliza, jamani, mimi hii vita imetoka wapi? Mungu ni fundi sana. Anaruhusu matatizo makusudi ili akusogeze karibu na yeye. Uanze kuomba tu. Ukikuta unalalamika tu, Bwana, nitetee katikati ya maadui zangu. Hauna adui hata mmoja. Ila Mungu anajua hapo mbele unahitaji kiwango cha upako. Hapo mbele nakuhitaji hapo. Utavukaje hapo mbele? Huna upako. Kwa unakuonyesha kama kuna kavita fulani hapa, kavita baridi. Unaringa sana wewe. Si vipi, si vipi. Unajiweka tena. Unaambia, Mungu Baba, unaomba katika jina la Yesu, nisaidie Bwana, niepushe na adui zangu Bwana. Mungu, naomba unitie nguvu. Peke yangu mimi siwezi. Si ndio? Akaunti inafanyaje? Inanyonya, si ndio? Nguvu akaunti inajaa. Wakati Bwana ukifika, hey, hey, hujui mambo yametokea tokeaje. Unashangaa tu ng'ambo ya pili. Hawajakaa sawa, wanashangaa jamani, amefanyaje pale? Ng'ambo nyingine. Hai, wanashangaa jamani, mtu vipi? Nani anamsaidia? Nani yuko nyuma yake? Hey, wanashangaa tu ng'ambo nyingine, ng'ambo nyingine, viwango vingine. Huyo ndiye Bwana. Huyo ndiye Bwana. Huyo ndiye Bwana. Ndio maana naambiwa uombe. Hey, Wathesalonike wa kwanza 5:17 alipokuambia ombeni bila kukoma, hakumaanisha kwamba uombe kwa sababu unaumwa. Amesema uombe bila kukoma kwa sababu anajua kadri unavyozidi kuomba unawekeza kwenye benki ya akaunti yako. Kuna wakati utafika utapata na janga ambalo inabidi uchukue kiwango kikubwa cha upako ukitumia kusolve tatizo. Umeomba upate mume hujapata, unaacha. Jinga. Jinga. Umeomba upate mke hujapata, unaacha. Jinga kabisa. Jinga tena. Umeomba upate biashara, mtaji kwa ajili ya biashara, umekosa, unaacha. Jinga tena. Umeomba upate jambo fulani, mume wako akujali, akukee, hajakujali, hajakukea, unaacha. Jinga kubwa kubwa tena hilo. Umeomba majaribu yasikujie, ndio kwanza nafululiza, unaacha kuomba. Jinga. Hey, unaacha kuomba. Jinga na wewe. Umeacha kuomba wewe siku hizi. Jinga. Usiku uombi. Jinga. Hey, usiku uombi. Jinga na wewe. Kwa nini? Account na nyonyo kule. Wewe huko unatulia tu. Kuna taarifa. Hapo mbele, trust me, mzigo utakaoletwa unachukua kiwango chote cha nguvu. Lazima. Hujawahi kujiuliza swali hili? Yesu yuko na washikaji zake. Yesu na washikaji zake wanafanya mambo yao. Wanaenda kwenye mishemishe zao, wanapiga story. Yesu yuko pale, oh vipi? Sasa tunaenda kufanya miujiza kwa sababu ndio. Okay. Wagonjwa wapo? Wapo. Maana mimi nimefunga sasa na upako hapa. Fresh fresh. Okay. Ase, maana zunga zunga sana bana Yesu watu ni wengi hapa sipo hamna shida, hamna shida. Kuna mama mmoja mahali ana tatizo la kutoka damu kwa miaka 10 na mingapi? Na miwili. Amesikia taarifa kwamba Yesu anapita pale. Mwanamke akajisemesha moyoni mwake, nitagusa pindo la vazi lake na nitapona, si ndio? Watu wanamzonga Yesu pale, wanamgusa nyama kwa nyama, nini nini. Yesu hana time. Yesu hana nini? Lakini anaomba vizuri. Okay. Una account ya benki? Haujui salio lako liko pale, unajua hujui? Mama vile unajua salio liko kwenye akaunti yako hujui? Kwenye wewe line yako tumia Voda. Unajua salio lilopo hujui? Wewe unajua. Kwa Yesu alikuwa anajua salio la nini?
La nguvu.
La nguvu zake. Yesu alikuwa anajua kiwango cha salio cha nini? Cha nguvu zake. Pamoja na kwamba anaguswa guswa, lakini anajua tu haina madhara kwenye nguvu hawa. Si ndio? Yesu amekausha tu. Mwanamke amekaa zake mahali anamvizia jamaa, anapita. Si ndio? Yesu anaendelea na shughuli zake. Mwanamke huyu hapa. Mwanamke jamani huyu hapa. Mwanamke akaenda, Yesu anapiga stori zake. Yesu anapiga story. Hey, jamani vipi? Hey, Yesu anapiga story. Unamwona Yesu? Mwanamke huyu amevizia, amevizia, amevizia. Ta! Kagusa. Afu kamwachia. Mwanamke kageuka zake kaondoka. Si ndio? Yesu anafika mahali anajita sema, nani amenigusa?
Ehe.
Nani amenigusa?
Eh.
Wanafunzi wanakurupuka wanasemaje? Ha, wewe bwana, watu wote hawa ile jambo la Bwana wewe. Jamani, msikizeni Yesu sasa, msikizeni Yesu. Jamani, watu wote hawa wanamzonga, anauliza nani kamgusa? Ah, Yesu bwana, Yesu anakuwa serious. Aina ya mguso ulioguswa sio wa kawaida.
Amen.
Nguvu zimenitoka.
Amen.
Haleluya! Nguvu zimenitoka. Maana yake ni kwamba Yesu aliona salio la akaunti yake limenyonywa kiasi fulani. Kuna aina ya nguvu imechukuliwa kuziba tatizo la mama. Yesu akashtuka. Mwanamke akasema, akajitokeza, akasemaje? Hai, sijawahi kuona imani kubwa namna hii Israeli yote.
Amen.
Hey! Kwa nini Yesu alijua nguvu imemtoka? Kumbe hii kuambia kwamba kila mmoja unayemwona ana nguvu yake anaomiliki. Kila mmoja unayemwona ana upako wake anaomiliki. Wewe tunapokuona hapo tunakuchukulia poa. Una asilimia zako tatu labda hatujui. Mimi labda na zangu mbili hapa nang'ang'ana nazo. Ndio zinafanya mimi na survive hapa. Kumbe wewe una zako 50 hapo hazijaguswa. Jamani, watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu yoyote kutofanya miujiza haimaanishi hana nguvu. Wakati mwingine anaweza akawa nazo ila muda wake kuzitumia haujafika, amezitunza tu mahali. Kwa wengi mnafanya miujiza, anawatazama tu. Ameamua kujichajia za kwake huko. Siku akikurupuka naye akitoka, mtajiuliza ametokea wapi?
Mm.
Kwa nini Yesu alisema nguvu zimenitoka? Maana yake alijua mguso alioguswa huu ni wa kunyonya nguvu fulani hivi. Kuna aina ya nguvu imenitoka. Haikuwa nguvu ya kawaida. Haikuwa mguso wa kawaida. Ulikuwa ni mguso wa kulenga mahususi kupata kitu. Hii ikwambie kwamba kama una akili za maisha, omba leo. Omba kuanzia leo.
Amen.
Trust me. Mtu wa maombi ni mtu wa nini?
Mabadiliko.
Badiliko. Kwa omba kuanzia leo na usiache kuomba kwa sababu mambo hayajatokea. Maombi unaomba sio kwa ajili ya lini? Ya leo. Unaweza ukaomba leo, kumbe unasafiri, unajisafirisha miaka mitatu mbele. Mungu naomba unipe mume, mwaka wa kwanza hakuna, mwaka wa pili hakuna. Wajuaje? Je, kama unaandaliwa mbunge?
Amen.
Hata kama mjapiga vigelegele na makofi, Bwana ajua. Nimeshatoa unabii wangu. Bwana ajua.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Yeah. Haleluya.
Amen.
Unaandalia mtu wa maana. Wewe, Bwana, nimeomba unipe mume Bwana. Acha hizo, unajua unayeandaliwa. Oh Bwana biashara, Bwana biashara. Wewe unajuaje kama kuna biashara ya maana Mungu anakuandalia? Wakati unasubiri Bwana ajibu, usiache kuomba. Omba. Watu wa Mungu, wakati wa mema, wakati wa mabaya, mambo yako freshi, mambo yako freshi, majibu yako unayaona, hauyaoni, mambo yanakwenda, hayaendi.
Omba. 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 Omba.
Omba. Omba.
Amen.
Omba. Hey, hey, omba. Mimi ni miaka mitatu tu ilinichukua serious prayer. Maombi ya miaka hii, mimi naambia ukweli, kwani sijawadanganya. Ni maombi ya miaka mitatu tu yananipa maisha mpaka leo. Sikosei, nakosea sana. Sitendi dhambi, natenda, kwani mimi malaika? Ha, natenda. Natenda. Biblia hii imesema hivi, mtu yeyote akisema hana dhambi, ajidanganye yeye mwenyewe. Unaweza ukanikwaza, ukasema kingejua hiki. Nimefanya dhambi sijafanya? Watu wa Mungu, miaka mingapi niliwekeza maombi ya kutosha?
Mitatu.
Watu wa Mungu, kanisa nilikuwa nasali mimi, kulikuwa na eneo fulani kwa huku. Hii shule natoka mara ngapi? Ibada zinaendelea, mimi niko huku, watu wa Mungu, niko huko Chobingo. Najimimina mbele za Bwana. Ibada zinaendelea. Pale Sentiana sasa hao. Kanisa inaitwa CLC. Niko huko ndani. Bwana, nitengeneze kwa ajili ya kizazi kijacho. Bwana, nitengeneze. Nakataa kushuhudia injili yako hii na umaskini. Nakataa kuhubiri injili kwa vijana nikiwa maskini. Nakataa kwa mtu wa kawaida. Nifanye mtumishi wa tofauti, Bwana. Sitaki kuwa miongoni wanaoiba ibia watu kwa neno lako. Nifanye tofauti. Miaka mingapi?
Mitatu.
Sasa hivi watu wa Mungu, na nionaje?
Kiwa.
Nimebarikiwa. Amen.
Amen.
Si ndio? Kiwango cha Mungu kikifika, hutamki neno, huna uwezo kutamka. Huna uwezo. Wewe unaona huyu jamaa anafanya ujinga. Hiyo ni level nyingine. Yesu Biblia inasema hivi, Mungu anasema akaugua moyoni mwake. He was groaning, groaning sio maneno. Kuna kiwango kinafika, maneno hamna yanayotoshea. Hiyo level uliyoingia sio maneno yanayoeleweka. Kuna sound, kuna sauti katika ulimwengu wa roho ambazo zinatoka. Hizo sauti anayeelewa Wenyewe hizo ndizo ambazo zinajaza benki zetu kwa haraka. Sio maneno ya kusema Bwana naomba unikumbuke, amekusahau. Mungu ana kumbukumbu. Mungu memory pekee yake hana ni dhambi zetu. Hiyo ameshaiweka. Yaani ukitenda dhambi kusema Baba nisamehe, akikusamehe amesahau, hakumbuki. Yaani mtu anayekuwa ni mtu anayekulia yani. Sasa kuna kiwango cha maombi kikifika, you cannot speak anyway. You cannot, you are not able to speak anyway. Huna mamlaka kutamka, huna nguvu. Yaani ndio unamkuta mtu yuko tu raka ka kaka paradosa kata rina rabasayata erodobosia yeto saka yenoria ma yakaratosia yekoraka la. Mtu yuko namna hiyo, wewe unasemaje? Anapiga makelele, pole pole. Level aliyoingia my friend, sio level ya kitoto. Hiyo level aliyoingia ni level katika Mungu wa roho, level za mbali sana. Anajichaji tu. Yaani hapo ni sola imekaa kwenye jua kali, ina absorb, inanyonya. Ndio maana usimdharau mtu anayelia. Mtu anapiga magoti anaomba. Wewe unasema ana uchungu moyoni. Pole, ana uchungu moyoni. Level aliyoingia wewe hujaingia hiyo. Ni level ambayo hamna maneno yanayoeleweka huko. Ukisema Baba Mungu nakushukuru, haieleweki tena huko. Yaani kweli ni mangurumo yasiyo ya kawaida. Biblia inasema Yesu akaugua na akaomba mpaka matone ya damu. Wale nani alikuwa nimwambia, Mungu Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Never. Never. It was a serious prayer. So there is prayers when you pray. Languages disappear. Kuna maombi ukiomba, lugha inapotea. Huwezi kuongea lugha ya kawaida ukaeleweka. Huko ndio level zingine. Unaingia kwenye level zingine. Watu wa Mungu, kuna ulimwengu, kuna dimensions of prayer. Dimensions kwa Kiswahili I don't know nisemeje. Sio levels, ni zaidi ya levels. Yaani niseme labda ni kuna ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo kwenye maombi kuna ulimwengu mbalimbali unaingia. Kuna ulimwengu ukifika huko, huwezi kuomba kawaida. Kwa ni rakosaka. Erado limahaya riabasovia kayata rinoshaka rinosiepera dila kida yakoria naya pasubla. Wewe mtu akiongea anasemaje? Wewe jamaa unaongea lugha gani? Wewe unaendelea usimwangalie. Tena ukiuza unaanza kumwangalia kabisa. Rikoshetereba rina ya sovia rakaka rakaka yetosia. Yeye anasemaje? Huyu jamaa anapiga kelele. Achana naye. Baada ya muda mkikutana, hey, baraka zinakufunika namna hii. Una enjoy maisha. Kwa nini? You was investing. Ulikuwa ukiwekeza kwenye akaunti yako. Omba leo, ila matokeo yake sio leo, kesho. Yeremia anasema, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anasema mimi kuna mawazo na kuwazia wewe, lakini hayo mawazo sio leo, hutayaona leo, ni siku zako za mwisho. Siku zako za mwisho sio ukifa, never. Never. Siku ambazo umeshaomba, akaunti imejaa sasa. Ndio maana Mungu anasema hivi, now I can walk with you. Sasa naweza nikatembea na wewe. Pale ukigusa jambo inaenda. Kwa nini? Umeshalipa gharama ya kutosha. Hakuna mambo ya rohoni yanayokuja kirahisi rahisi. Hakuna. Kila mambo ya rohoni yanakuja kwa gharama yake. Kuna gharama. Unataka levels? Omba. Unataka biashara ikae vizuri? Pray. Pray. Omba. Hey, hey. Wakati mwingine ujisikii kuomba, omba. Sio ujisikii kuomba, kaombe. Au mimi sina mpaka kuomba, kaombe tu. Na kuomba kwa aina hii na kuzungumzia mimi kwa kukupa nguvu ni maombi ya namna hii sasa, labda inabidi uelewe vizuri. Kwenye maombi hayo hupeleke hitaji hata hili. Ni moja tu. Bwana, unajua mawazo unayoniwazia. Mimi niko duniani hapa, sijui kwa nini umeamua kunibakisha niendelee kuishi. Wapo vijana wenzangu wengi ambao Mungu amechukua uhai wao. Wapo ambao ibilisi amechukua uhai wao. Hawapo tena, hawaishi. Mimi leo nipo naishi, Bwana. Sijui nini unachoniwazia. Mimi nachojua ni kwamba Bwana, nimechagua kutembea na wewe. Bwana, nitunze kwa ajili ya kizazi changu. Nitunze Bwana kwa ajili ya kesho yangu. Bwana, mimi nimechagua kutembea na wewe. Nimechagua kutembea na wewe. Sitamani kutembea bila wewe. Bwana, kwa ujana wangu huu nisipotee. Kwa ujana wangu huu nisikae bila wewe. Tembea na mimi Bwana. Hayo ndio mambo naomba. Unaomba tu hayo maombi katika jina la Yesu. Kila jambo ambalo ibilisi amekusudia kuliandaa ili kukatisha maisha yangu hapo mbele, nalizuia katika jina la Yesu. Nalizuia katika jina la Yesu. Kila aina ya mtego ambao unategwa ili adui anitoe kwenye kukucha wewe, kwa jina la Yesu. Huo mtego unauruka kwa jina la Yesu. Bwana, nitamani nitembee na wewe. Ile ajenda yako ambayo umeweka kwa ajili yangu hapa duniani, Bwana, natamani nitembee nayo. Nisaidie Bwana, niweze kushinda kila aina ya uovu uliko mbele yangu, ili kusudi nikae kwenye vigezo vinavyokutosha wewe kutembea na mimi Bwana. Natamani kuwa na kesho bora. Bwana, mwakani ukitaka kumtumia mtumishi kwenye kuponya, mimi nipo kwa ajili ya hilo. Mungu anasema yes. Hayo ndio maombi yanayokupa nguvu. Hii ni benki ya mtu na hii ni benki ya mtu, sawa? Hii ni benki ya mtu, hii ni benki ya mtu.
Kwa nini tumeokoka na tumeambiwa magonjwa yote yanapona kwa Yesu, na tumeona watumishi wa Mungu wengi wanaombea magonjwa, lakini sio yote yanayopona. Lakini mgonjwa huyo huyo akienda kwa mtumishi mwingine akiombewa anapona. Au mtumishi unatamani kuombea watu wapone ugonjwa fulani, lakini umejitahidi kadri kadri uwezo wako unaombea, mtu anaisha kupona kichwa tu, lakini kansa haiponi, pressure haiponi, moyo hauponi. Kwa nini? Tasa hazai. Ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa aina ya somo ambalo nimekufundisha hapa, nitakwambia kwamba sio maombi ya leo yanaweza kufanya haya, ni maombi yako ya muda mrefu uliyoyafanya ambayo yametunzwa kwenye nini? Kwenye akaunti yako. Sasa hizi ni akaunti za watu wawili. Nimeona mimi kwa macho yangu watumishi ambao wameombea mtu mwenye kansa, alafu kansa ikawaua. Nimeona watu ambao wameombea ni mapepo, mapepo yakawarejea wake zao. Na nimeona hata kanisani hapa mtumishi unakemea pepo inatoka kwa huyu inaingia kwa huyu. Kwa nini? Lakini zaidi ya yote unamwombea mtu shida fulani, alafu kurudi nyumbani ile shida inakurudia. Kwa nini? Sasa angalia vizuri, utaelewa mfano huu. Hii ni akaunti ya mtu na hii ni akaunti ya mtu. Kuna shida imekuja kwa watu hawezi kuiombea. Kuna huyu hapa yuko full, umemwona eh? Akaunti yake iko, na kuna huyu ambaye akaunti yake haiko full, lakini wote ni watumishi wa Mungu, si ndio? Na pamoja na wewe uko na wewe pia uko hapa ndani. Kwa hiyo jiulize akaunti yako ikoje. Sasa umeenda kuomba au umeenda kumwombea mgonjwa? Umeenda kumwombea mgonjwa, mgonjwa ana kansa, mgonjwa ana vidonda vya tumbo, mgonjwa ana kisukari, mgonjwa ana pressure, mgonjwa ana shida fulani. Sasa kawaida kwenye mambo ya rohoni, ili shida ya mtu iondoke, yule unayemwombea inakulazimu upako wako uwe na uwezo wa kumeza lile tatizo na usiishe, bado ubaki. Sasa wewe umeenda kwa mgonjwa, umeona mgonjwa ukamwombea. Haya ni maombi yale yaliyofundishwa kwamba jitamkie, jitamkie una nguvu, jitamkie unaweza. Usitamke maneno mabaya kuhusu wewe. Tamka wagonjwa waseme sisi tuna afya, si ndio? Wewe una nguvu wewe. Kwa hiyo ndo haya ndio elimu ulionayo. Yaani ni elimu ulionayo kwamba maneno yangu yana nguvu. Sasa nikatamka matamko yakatenda kazi. Kuna mwenzako yeye huyu ameomba mwenyewe, sio kwa kuwekewa mikono tu. Anawekewa mikono na anafunga na anaomba. Akaunti yake iko full. Wewe akaunti yako wewe ni hii kidunchu. Kitu pekee unachofahamu ni kwamba jina la Yesu linaweza kuponya, si ndio? Umeenda sasa kwa mgonjwa mwenye kansa, mwenye kisukari, mwenye pressure, unaanza katika jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Upako umefanyaje? Umeisha wote. Hamna kitu kitakibaki. Ugonjwa bado umefanyaje? Umebaki. Umeuchokoza ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa unatafuta kwa sababu ugonjwa ni pepo. Nani ananichokoza? Katika hali ya kutafuta nguvu inatokea wapi? Wanagundua huku. Alafu kuna upako wote hapa. Ugonjwa unaingia. Unafunga. Unarudi nyumbani. Umechoka. Kama umeelimishwa, umepigika, huna hamu. Unajiuliza nimeombea watu wa sukari hawajapona. Mbona mimi nimechoka? Mtu wa Mungu, ulichokoza vitu vya watu wakati kaupako kako kadogo. Kwa hapo umebaki huko empty. Unarudi nyumbani sasa, unaisha kusema hivi, asante Bwana kwa kazi yako. Kumbe uko mna nini? Hamna chochote. Haya sasa. Magonjwa yakija, inabidi ujibu. Magonjwa yakija yanaingia kivyepesi. Unashindwa kuelewa kwamba Yesu mwenyewe kabla ya kufanya muujiza wote alienda kwanza kuomba. Wewe umeomba leo leo, umefunga tu leo, unaenda kuombea leo. Utegemea matokeo? Never, haiwezekani. Umeelewa vizuri eh? Hii ndio sababu watumishi wengi wana majina makubwa na wanaweza kusoma redioni wa kusema kansa inapona, pressure inapona, lakini hakuna. Idadi ya mafungo yako kwa mwaka, sio kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, yanakuambia una uwezo wa kukaa muda gani bila kupungukiwa na nguvu ya rohoni. Yaani maana yake isipunguke, ikubebe kwa miaka mingapi? Miaka 7 ya mvua, mavuno ilitosha kuhifadhi chakula cha miaka 7 mbele. Kwa kila mwaka mmoja wa neema unalipwa na mwaka mmoja wa gharama. Unaelewa? Kila siku moja ya ushindi inalipwa na siku moja ya nini? Ya gharama. Kwa hiyo maisha mazuri kwa Mkristo ni siku moja sadaka kwa Mungu, siku moja ya kula bata. Siku moja unajitoa sadaka kwa kufunga na kuomba, unaagiza kwenye akaunti yako, siku moja ya kula bata. Umejisahau ombi, Kwa kila siku usipoomba, akaunti yako inafanyaje? Kwa sababu una vita, kila kitu katika jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazonizuia nazipiga, mpaka unachukua nguvu, unapiga nguvu ya giza, una survive. Siku usipoomba, nguvu mavita yanakuja, upako unanyonywa. Umekaa wiki nzima hujaomba, upako wote. Na ndio maana tuwalokole wengi, lakini upako hatuna. Akaunti yako inatakiwa ibaki full wakati wote kama hivi. Akaunti yako inabaki full wakati wote kama hivi. Inabaki full kama hivi kwa kuomba kila wakati. Ukiwa unajisikia, ukiwa haujisikii. Mambo yakiwa mazuri, yakiwa yako mazuri, unaendelea kuomba. Kwa kadri unavyozidi kuomba kila leo, ndivyo unavyozidi kujaza nini? Akaunti yako. Tusio wajinga, tufahamu nini mapenzi ya Bwana. Kwa mapenzi ya Bwana, yani Penina, Mungu ana mapenzi yake kwako. Yaani Mungu pale mbinguni ana mapenzi yake kwako wewe, anayo. Kwamba mimi nataka nifanye kazi na Penina, Mungu anayo mapenzi yake kwako. Wewe unakula ugali unalala, unasema asante Bwana amenitendea mema. Mungu anakuangalia anasema jinga. Mimi nataka kutumia kwenye kufanya mavitu makubwa na unashukuru kwa ajili ya ugali. Mungu, yani light kama ungekuwa unajua hivi, maisha yako wewe yanapatikana kwenye maombi. Usingepoteza muda mrefu hata kwenda kwa mashoga zako. Hebu waza kila kitu unakipata kwenye maombi, hata wakati ujaza akaunti yako. Hivi ungepata muda hata kupiga simu na mtu. Ungeomba, lakini hatuombi. Kwa nini? Tumechukua maombi kitu cha kawaida. Prayer is something else. Prayer is lifestyle. Ni lifestyle, maisha. Muombaji yoyote hana maneno mengi. Maneno yake yote anamaliza kwenye nini? Kwenye maombi. Imagine unaomba mpaka inafika hatua huna maneno, hujui hata muda umeendaje. Yaani ukianza tu, Baba, nimekupenda kwa moyo wangu wote, siko tayari kuacha hata hatua moja. Nataka nitembee na wewe kwenye maisha yangu. Bwana, hatua zangu ziongozwe na wewe. Wewe Bwana ni nuru na taa ya miguu yangu. Ukiniacha mimi nitaangamia. Ni moyoni mwangu nimeweka neno lako ili nisije kutenda dhambi. Unatembea humo. The whole night, day, night, day, night. Wakati ukifika, dada, tuambie, kwa nini wewe unapata neema sana? Kwa nini wewe unakosa mambo yanaenda vizuri? Siri ni nini? Watu wanasema ni Bwana, sio ni Bwana. Yaani hapo hawezi kukupa siri zake. Ila ni maombi ya mausiku mengi na mamchana mengi yasiyohesabika ambayo amekuwa akifanyaje? Akiomba. Watu wa Mungu, matokeo yote wanataka kama Mkristo hayapo tu kwenye neno. Neno linakupa sababu kwa nini ukaombe. Alafu naenda kwenye kuomba. Neno la Mungu ni lugha katika maombi. Hey, umeelewa? Neno la Mungu ni lugha katika maombi. Mambo kusema, Bwana nitendee Bwana. Achana hayo mambo ya fomu ya darasa la 6 hayo. Njoo na maadui sema, Bwana umesema nije tusemezane. Nami yeye Bwana na mkakati wa kuokoa Kristo wenzangu kutoka kwenye janga la umaskini. Niunganishe na watu ambao watakuwa na uwezo wa kufungua kampuni ambalo mimi yeye Bwana pamoja na Kristo wenzangu tutajiriwa hapo. Kama Kristo tunakujua wewe. Tukuabudu wewe kwenye hiyo kampuni, tuyafanye makuu ile kampuni. Mungu anasema, yeah, we are talking now. Sisi tunazungumza. Sasa tunapiga magoti. Mungu Baba, naomba kodi ya nyumba. Mungu anaangalia anasema, hey. Maombi mafupi kama bomba inao katika maji yake ya mwisho chwa chwa chwa. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni moja tu. Ukiwa bado mchanga, tunaombaga hivi. Sio kama nimekufundisha. Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba maombi ya akiba yana faida. Maombi ya leo kujibiwe leo ni kesho. Si ndio? Si ndio? Sasa umejua. Nimemaliza kazi yangu. Si ndio? Kwa sababu ya maombi yanayofanyika katika jina la Yesu. Bwana, usinifiche jambo hili. Bwana, lifulie jambo hili. Hero uko wapi? Baba, naomba nikwambie ukweli. Vipi? Kuna rafiki yangu hapa mjini ameniita. Wewe si uniambia wewe unaenda sehemu fulani. Umeelewa? Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana, wapenda. Shalom.